May you go and testify.
Kushuhudia.
Na yeye anatamani, muda umeisha, naomba ashuhudie kesho. Naomba ushuhudie kesho dada.
Kesho ndiye leo hii nishuhudie.
Piga piga piga. Haleluya. Dada longe longe dada. Longe hii hapa.
Sema mengine na mimi nataka nishike Kiswahili na mimi nataja kwa Kiswahili. Ulishika pale tulikuwa hapo kule ukumbini, ulishi kibana nilikuwa hapo nasahau. Maana Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu nimefunguliwa, niko huru kweli kweli.
I thank God I've been delivered. I am free.
Mara
Huyo ni Kifafa kimeondoka, kimeondoka, kimeondoka kifafa.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao mnaendelea kutufuatilia kwa sasa. Ni muda wa ushuhuda. Nipo na familia hii ambao watajitambulisha ni kina nani na Mungu ameweza kuwatendea yapi katika maisha yao au katika familia hii hapa. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Jina naitwa Sayuni Gadau, nimetokea Ilangamoto.
Mamangu, umetendewa jambo gani? Kifupi.
Mimi nimekuja mahali hapa, niliwahi kushuhudia mwanangu huyu aliyekuwa na kifafa.
I once testified this child of mine
Alikuwa na kifafa.
Huyu hapa.
Ehe.
who had epilepsy
Huyu amesumbuliwa kwa miaka 28 kifafa.
for 28 years.
Ehe.
Nilikuwa nalia usiku na mchana, sipati mahali pa kwenda.
I was crying day and night. I didn't have a place to go.
Ndio nikaambiwa, sauti ikaja mpaka mara tatu, tafuta madhabahu yanayojibu. Pale nikaanza kusikiliza redio, akanishauri rafiki yangu niasikilize redio kwa njia, nina simu sasa, nikawa ninafungulia nasikiliza redio.
I started listening to the radio.
Wapi nyumbani?
Nipo hapa mimi ni Ilangamoto.
Ilangamoto. Ehe.
Mimi ni mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nimeteseka na huyu mtoto, nalia usiku na mchana.
I was crying day and night.
Nikienda sehemu fulani kuabudu, natoka nalia, naingia nalia. Yakawa ni mateso na njaa humo humo, mateso
I used to search from church to church.
Na njaa.
usiku na mchana.
Sickness and failed
Ehe.
Maana muda wa kulima nalima, wala sipati chochote, ni mateso tu.
economy.
Ehe.
Huyu mtoto mpaka nikafikia nikakata tamaa, nikaona yani na yule kutoka kaburini jana, tangia jana mpaka leo Mungu ameniponya.
Then I'd lost hope.
Maana kwa kipindi hicho nilitamani hata kufa
But from yesterday, God has healed me.
Aha, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima.
Namshukuru.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Amiani.
Aha.
Nimetokea kule Ilangamoto.
Umetokea Ilangamoto. Kifafa kimemwanza labda kwa muda gani mpaka sasa?
Yaani tangia nilikotoka naye kule nyuma, nimekaa naye miaka 28. Kwa mkani wengi wanafunguliwa mahali pale, hata wanaingia wengine wanakichaa wanafunguliwa. Alivyonijenga hivyo, nikachukua hatua ya kuja mahali hapa. Nilipokuja mahali hapa, nimekuja mwezi wa 10. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, ninayaona mabadiliko makubwa kwa mwanangu, maana alikuwa amekonda, alikuwa ameisha. Saa hizi nimemwona amebadilika na ametakata, amekuwa vizuri.
Hongera sana. Na alikuwa anaanguka labda mara ngapi kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi?
Yaani yeye ilikuwa kama ni mara kwa mara, sana sana ilikuja kumzidia mwaka 2019. Pale alizidiwa kabisa, nikawa ninamfungia ndani, ninapoenda kuokota kuni, mara nitafute mboga, nimemfungia ndani. Ikafikia sehemu akawa amekatiwa tamaa, nami yani ninahangaika, yani nilifikia kusema yani heri singekuwepo hata duniani, maana mateso yamezidi. Usiku takutaka kitandani anadondoka, yupo chini, nalala nahangaika.
I wish even to die.
Mama, sasa naomba nikuulize, huyu kifafa amepona?
Huyu mtoto kwa saa hizi namuona kabisa amefunguliwa, maana amebadilika, hakuwa na mwili huu.
I see this child has
Hakuwa na mwili huu.
Alikuwa
changed.
Sasa
amekonda, alikuwa ana mwili huu.
She was very thin.
alikuwa amekonda.
She was not healthy.
Sasa nataka nijue tena, bado anaanguka bado?
Is she still falling?
Tangia anakanyaga madhabahu hii hajaanguka tena.
Since I came to this place, she has never felt down.
Kwa mwezi alikuwa anaanguka mara ngapi? Kwa mwezi alikuwa anaanguka mara ngapi kabla ya kuja hapa?
Alikuwa anaanguka mchana mara mara tatu, usiku takutaka anadondoka,
Mama wewe.
She was falling.
anaruka kwenye kitanda,
Wewe.
She was
anadondoka
Kwa
jumping out of the bed.
chini.
hiyo tangu uje hapa
But since she came here,
Tangu niingie madhabahu hii hajadondoka.
the child has never fell down.
Ndio maana nimejaribu hata kujikaza kule, nimesema hata nije nishuhudie.
Then I said I must come to testify.
ni muda gani sasa hivi tukuanze kuabudu? Una muda gani?
Nina miezi 2.5 niliingia wa 10.
It has been 2 months started.
Piga, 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 piga. Kifafa kimeondoka.
Epilepsy has left.
Sema kifafa kimeondoka.
Epilepsy has left.
Mama.
Kwa hiyo yani tangu jana nilitoka hapa kwenye maombi jioni, nimekesha mpaka saa 6, nina amani maana sikutegemea huyu mtoto
I have peace.
Kwa hiyo unakesha tu.
nitaishi naye. Na mtoto niliye naye ni huyu huyu wa kwanza, walikufa wawili.
Wewe.
All of our other children died.
Kwa hiyo mateso mtoto mmoja na mateso huyo huyo
This is the only child I have.
Amepona huyu mtoto wako.
She's healed.
Nisikilize sasa.
mtoto na
Sasa nisikilize. Sasa nisikilize.
Now listen to me. Now listen.
Sikiliza mama, nikwambie kitu.
Let me tell you.
Huyu mtoto amepona na akili zake zinarudi kama kawaida.
This child, she's healed and her consciousness is back.
Na Mungu anamtengeneza upya.
And God is going to make him up.
Anamuumba upya.
He's going to make her again and create her again.
Alafu huyu mtoto atakapoolewa atakutunza na wewe.
And this child, when she's married, she's going to take care of you.
Na Mungu atamleta mume sahihi kwako.
And God is going to bring you a right husband.
Utashangaa atakutunza mpaka wewe.
You're going to want the way she's going to take care of you.
Pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Asante sana.
Lakini nilipokanyaga madhabahu haya, nimemuona Mungu tangia nilipokanyaga mahali hapa, haijawahi kujirudia tena. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katikati ya madhabahu haya, Mungu amejibu, amesikia kilio changu.
Okay, hongera sana.
Amina.
Unajisikiaje kupokea uponyaji?
Namshukuru Mungu nimepona, nimefunguliwa, niko huru.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakutizama na anakusikiliza kwa sasa? Wewe umefunguliwa, huenda kawa huyu anapitia matatizo. Una kipi cha kumwambia wewe hapo ambaye Mungu amekukomboa?
Takiwa asimame kwa imani, asimame kwa imani, na mimi nasimama kwa imani, kwa mimi nimefunguliwa, nimeachiwa huru, nitasonga mbele. Maana mimi nitasonga mbele kumtafakari Mungu kwa bidii. Maana kweli Mungu aliniambia kusema hivi, kweli nisimame kwa imani kumtafakari Mungu. Asema hivi, tawi lisilozaa kulikata na kulitupa. Maana yake tawi lisilozaa maana yake ambaye hakusanyi, hamtii Mungu, yani kukusanyika kwenye ibada.
Aha, amina. Hongera sana, ubarikiwe. Asante sana.